Kongamano hilo lililoandaliwa na viongozi wa taasisi ya The Islamic Foundation wa kanda ya Kaskazini ni moja ya mikakati na mwendelezo wa mihadhara ya kidawa katika maeneo ya vijijini ambayo yamesahaulika kupewa kipaumbele zaidi ili jamii ya Kiislamu ijue dini yao. Kongamano hilo pamoja na kuhudhuriwa na mashehe na maustadhi kutoka mkoa wa Arusha, pia baadhi ya mashehe kutoka mikoa mingine wamehudhuria, huku mada mbalimbali zikawasilishwa na viongozi hao.
Ni ipi akida yako wewe ambaye unajitapa na kuona ya kwamba mimi ni mfuasi wa madhehebu ya Ahlus Sunna wal Jamaa, mimi ni mfuasi wa Imamu Malik, mfuasi wa Imamu Shafi'i au imamu miongoni mwa maima wa madhhab ya Ahli Sunna wal Jamaa? Wajibu wako wewe ni kuhakikisha kwamba unadhihirisha mahaba kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama wa radiyallahu ta'ala anhum. Kwa hiyo wujubu mahabbati sahabati alkiram, wajibu wa kuwapenda masahaba watukufu, masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni wajibu ambao unamwajibikia kila ahlu sunna wal jamaa. Ni lazima awe na mahaba na mapenzi ya dhati kwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Wale ambao watakuwa na mfumo wa ibada zao, utaratibu wa ibada zao kama alivyokuwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama na namna walivyokuwa masahaba ambao ni wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa hadithi hii Muislamu anatakiwa ajipime. Je, hapa nilipo, namna ninavyoswali, namna ninavyofunga, namna ninavyozika, namna ninavyofanya ibada yoyote, je, nafanya kama alivyofanya Rasulullah?
Tambua kwamba pombe ni haramu, ipewe majina itakavyopewa, hata kama imelipiwa kodi, inda Allahi haramu. Itiwe kwenye chupa, itiwe kwenye jagi, itiwe kwenye kikombe, almuhim annahu muskir fahuwa haram. Ya ayuha alladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitan, kwa hiyo fajtanibuhu la'allakum tuflihun.
Kwa upande wake, Ustadhi Ali Mturu akizungumza na TV Imani mara baada ya kumalizika kwa kongamano hilo, amesema mwitikio ulioonyeshwa na Waislamu wa maeneo hayo ya vijijini inaonyesha bado mahitajio ya kidawa yanahitajika zaidi.
Dalili inaonyesha dhahiri kabisa ni jinsi walivyotupokea na jinsi walivyokuwa ni wakarimu, walivyotukarimu, na jinsi ambavyo wanakiwi na dawa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na jinsi ambavyo wanahitaji ahwaj, hitaji lao ni kubwa zaidi kuhusiana na mihadharati na makongamano kama haya, na uitikio wa jinsi ulivyokuwa ni mzuri. Wanatamani tufanye hata kama ni siku tatu, lakini kulingana na hali halisi hairuhusu hilo, na jinsi ambavyo walivyokuwa na mwamko wa Kiislamu, kwa kweli furaha ni kubwa mpaka maelezo yanakuwa ni madogo.
Baadhi ya waumini wa dini tukufu ya Kiislamu katika kijiji hicho wameiomba taasisi ya The Islamic Foundation makongamano kama hayo hasa katika maeneo ya vijijini yawe ya mara kwa mara.
Nashukuru sana kwani makongamano haya, makongamano yaliyo mengi yanaishiaga hasa mijini, lakini leo yametufikia na sisi huku mitaani, huku maeneo ya Unyambwa.
Kwa hiyo naomba yaendelee, ya isiwe safari hii moja, mrudie mapema ili mje mtuongoze, mje tusaidie tena kutuongoza na mje mtuelezee zaidi hapa, kwa sababu tumefurahiwa sana. Huko mwendako msichelewe kurudi, kati ya wiki mbili tatu mrudi tena, tutawapa nafasi ya kuweza kuongea kongamano kama haya.
Nikiripoti kipindi cha Duru za Wiki kutoka mkoa wa Singida, Amiri Mvungi, TV Imani.